Ogaobinna tu ameweza kuannounce kuweza kuenda kwa kina Keke ambaye pia ni new girlfriend wa kwake, ambaye pia Ogaobinna tu ameweza kusema kwamba atakuwa anaenda tu kulipa dowry ili tu aweze kufanya harusi. Kumbuka Keke ni girlfriend wa kwake ambaye pia hivi ameweza tu kuweza kuzua reaction nyingi pale katika social media baada tu ya kuweza kuachana na boyfriend wa kwake ambaye pia ni Smile Prince, ambaye pia Ogaobinna aliweza kuchukua tu namba yake wakati ambao pia walikuwa wanafanya show wakiwa na boyfriend wake, kulingana tu na information ambayo pia wameweza kujiweka pale katika social media, na issue nzima tu iliweza kuanzia pale wakati ambao pia picha fulani hivi ambayo pia iliweza kusambaa pale katika social media iliweza kufanya tu Keke na boyfriend wa kwake wakaweza ku break up. Ndio maana tu Keke pia akaweza kubadilisha jina yake akaweza kujiita Queen Obinna, na sasa hivi tu Ogaobinna ameweza kusema kwamba wako tayari kuweza kuandaa harusi na Keke ambao pia watakuwa na announce date hivi tu karibuni, baada tu ya yeye kuweza kupost video fulani hivi akisema kwamba tayari tu wameanza mpangilio ya dowry kuhakikisha kwamba harusi inafanyika, kwa sababu watu wengi tu zaidi walikuwa wanafikiria ni kiki ambao pia wanafanya pale katika social media, lakini wanaona tu investment ambao pia Ogaobinna ameweza kuweka katika hiyo issue nzima basi ni kubwa zaidi, kwa sababu kuchukua zaidi ya magari karibu 10 kukupeleka mali uweze kwenda kulipa dowry ni kitu ambacho pia ni very sensitive zaidi, na watu wengi tu ama mashabiki zake wanaendelea tu kutoa reactions zao pale katika social media baada tu ya Keke kuweza kuaccept kuachana na girlfriend wa kwake na kuweza kusema kwamba yuko ready kuweza kuolewa na Ogaobinna. Hakuna kitu ambacho pia ana regret kwa sababu anasema former boyfriend wa kwake hana hela na Ogaobinna yuko na hela na yuko ready kuweza kuoana na Ogaobinna. Na Ogaobinna mwenyewe tu pia ameweza kusema kwamba watakuwa wanafanya harusi hivi karibuni baada tu ya kuweza kupost karibu magari kadhaa, ikisemekana tu ya kwamba akisema tu ya kwamba walienda kuweza kulipa dowry, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi ama mashabiki zake wanangoja kuweza kuona kama atakuwa anaenda kulipa hiyo dowry ama itakuwa kwaje, ama atakuwa anafanya harusi hivi karibuni ama itakuwa kwaje. Ni issue ambayo pia wanafuatilia pale katika social media wa karibu zaidi kuweza kuona relationship ya Keke pamoja na Ogaobinna itaishia wapi. Kumbuka tu Ogaobinna already alikuwa ameweza kuannounce yuko single baada tu ya kuweza kuachana na former girlfriend wa kwake ambaye pia anajulikana sana Lizzy, ambaye pia alikuwa trend pale katika social media, ambaye pia Ogaobinna alisema kwamba alimwachia gari lake, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wameweza kumpea warning Ogaobinna kumwambia kwamba asijisahau aweze kuachia Keke gari kwa sababu hayuko sure kama atakuwa naye, na ni issue ambayo pia tutakuwa na follow pale katika social media kwa karibu zaidi. Kumbuka katika Udaku 254 tunanga stories zingine, tunakupatia tu story ambazo zina trend mitandaoni, na make sure umesubscribe kwenye YouTube.
Baby wa baby.
Now.
Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.